Poa. Hebu njoo mara moja, njoo mara moja ndugu yangu. Sasa umenisahau au vipi ndugu yangu? Shwari.
Kama kaa.
Kama kaa.
Unyama.
Eh, bwana kitambo, yani kitambo. Ai, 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 ai. Ngoja nivue kofia ndugu yangu. Upo?
Abe.
Haki ya Mungu. Kwanza mimi sijaamini kabisa kwamba yani watu tunaweza tukakutana kwenye mazingira tofauti tofauti, na vile tunavyoamini sijui milima haikutani, kweli binadamu sisi tunakutana bwana. Ah, so mchezo vipi? Lakini mtaani wazima,
Kama kaa mtaani mbona fresh tu kama kaa ya Mungu anabariki.
mtaani fresh. Ah.
Mungu anabariki.
Ah, sasa hivi mwanangu kidogo wewe umekuwa mjanja. Yaani umekuwa mjanja mwanangu, mikato yako nikikuangalia nini, umekula kodi nini freshi, viblichi nini zizua kibao. Safi kabisa. Mimi nipo ndugu yangu. Nipo kwa sasa hivi mimi nakaa Buza kwa Lulenge kule. Ndo napokaa kule. Sema huku kama nimetoka kwenye harakati fulani hivi, napita naenda zangu mtaani. Unajua hapa nikichukua zangu hapo kibodaboda hapo pap juu hapo kwa Lulenge juu pale. Umeona bwana? Wewe wapi siku hizi?
Ah, ame amna, kuna mtu nimekuja kumcheki hapo kati hapo, ni mwanangu sana, unajua.
Au huku ndo mtaani?
Kwa hiyo na mazingira nini, mamtu yake anaumwa.
Ah.
Unajua ndo naenda kumcheki shemeji pale.
Ah. Da. Sawa. Sasa hapo mwanangu sasa hivi inabidi uwekea sasa. Unajua kipindi kile mimi nakujua wewe japokuwa ulikuwa mdogo, mambo yako kidogo yalikuwa ya kishenzi. Umeona bwana? Kwa sababu hata yule ujue kiwanaume sawa. Kiwanaume unaweza ukasema sawa, kuna pepo linakuingia hivi, utafanyaje? Umeona bwana, paka wewe ukashawishika kwenda kumbaka shemeji yako pale kaka yako akiwa hayupo. Umeona bwana, ni kitu ambacho kweli, kwa sababu hata ukiangalia yule shemeji alikuwa anashawishi. Yaani shemeji mwenyewe alikuwa mzuri. Shemeji mwenyewe alikuwa na vitu. Kwa hiyo kiume kama kweli ulifanya vile kwa sababu tu ya kulinda nanili CV zako sawa. Ila sasa hivi angalia watu sasa hivi wanagharamikia watu sasa hivi.
Ah, yaani umesema kubaka
Wewe si ulibaka ukumbuki?
mimi?
Eh, ukumbuki? Ah, mashariki kule ulivyokuwa na kana kaka yako eh? Wewe ulibaka pale. Alafu hivyo hivi uliendaga wapi? Sababu ulikaa muda mrefu mpaka ulivyokujaga kurudi wewe.
Ah,
Ulivyokujaga kurudi sijui ukafanyaje fanyaje.
hamna mwanangu. Mimi mbona nakaa mwenyewe magetoni.
Na
Mimi nakaa mwenyewe mwana. Mimi nakaa mwenyewe, sikai kwa blaza wala nini.
kwa sasa hivi unakaa mwenyewe?
Yaani mimi najitegemea muda mrefu sana, sio kwamba mimi mtu wa kukaa kwa mtu hivi, hamna. Mimi nilipotoka nyumbani kwa baba na mama, moja kwa moja nimepanga chumba changu mpaka leo nipo. Mimi sikai na bro mwana.
Kakako kwa?
Serious. Blaza.
Eh.
Ah, blaza zangu mimi sijui yuko wapi, lakini sikai naye ujue, sijai kukaa naye mimi bro. Wala huyo shemeji mimi sijai kukaa naye.
Ah, wewe labda umesahau. Yaani hiyo ipo kusema kama mtu unalinda kumbukumbu zako, ila sio kwa sisi watu ambao tunakujua.
Mm.
Umeona eh? Sio kwa sisi watu tunaokujua. Yaani Kevi, umesikia Kevi? Kitu cha kuzingatia, mali ya mtu. Umesoma? Mali ya mtu, watu wanapotoa hela zao. Sasa hivi watu wana uchungu. Sasa hivi watu wanapiga. Watu wanafanya upididi sasa hivi. Shemeji yako mwenyewe alikuwa mzuri, ameumbika. Yaani hata mtu ukikaa hivi ukisema kweli kama alikutega. Ngumu, ngumu, wewe ulikuwa unalinda CV zako. Yaani mpaka unafikia hatua umembaka yule shemeji yako. Ila sasa hivi sasa angalia. Angalia kabisa. Watu sasa hivi wanatoa hela zao, watu sasa hivi wanagharamikia. So eti unasema unaenda tena huku kwa rafiki yako ukakuacha na shemeji yako, wewe unasema huku mambo yakawa ndo vile vile kama ulivyomfanyia kaka yako.
Ah, hamna. Hapo umesikia ndugu? Mi nimezaliwa mwenyewe yani. Niko mimi alone.
Ukomeni aloni vipi?
Yaani mi ni mziwanda, niko mmoja. Sina kaka, sina dada, nimezaliwa mmoja. Sasa ukiniambia na kaka mimi sikuelewi ndugu yangu.
Una kaka vipi? Yaani yaani wewe Mimi nakujua kindakindaki, tumekaa wote mtaa mmoja, unakuwa na kuona. Sio jambo la kusema na mimi sipo na mtu baki hapa, tupo wenyewe. Sio jambo la kusema eti labda unahisi sijui vipi. Ah ah, zingatia. Ndio maana nakwambiaje Frenki, cha kuzingatia sasa hivi, linda heshima ya mtu. Kuna watu wanapiga ngumi, kuna watu wanafanya upididi.
Ah, mna mimi si Frank ndugu yangu.
Ha?
Mimi si Frank, mimi naitwa Kevo.
Frank.
Mimi si Frank.
Kevo.
Eh, mimi naitwa Kevo mbona? Mimi sio Frank mwanangu. Serious.
Frank Zagalino.
Ah, mna sio mimi. Utakuwa umenifananisha serious. Mimi naitwa Kevo.
Ha? Kevo.
Ya, utakuwa umenifananisha. Unajua duniani sasa hivi wawili wawili ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kukushangaa. Naweza kama umenifananisha. Mimi si Frank. Mimi naitwa Kevo.
Kevo wapi bwana? Wewe bwana, wewe mimi Frank namjua. Wewe niangalie vizuri. Wewe usifikiri labda mimi, wewe niangalie mimi vizuri. Jose ule. Kwenu hapa kuna ule mnini ule mwembe kwa hapa. Tulikuwa tunauza nanili sambusa. Umeona bwana? Ndio maana nakwambiaje Frenki Zaga, kuwa makini.
Hamna, yaani ujue.
Ulivyobaka shemeji yako mtaa wote.
Ah, yaani nisikize, mimi si tu Frank. Yaani wewe umenifananisha mimi. Mimi naitwa Kevo. Alafu umeona hata hapa town yenyewe sina muda mrefu sana. Mimi nimetoka Bushi, nimekuja hapa town sina muda mrefu sana. Unajua hivyo.
Wewe hujakaa mashariki.
Ah, sijakaa kabisa na sipajui. Yaani mtaa ambao unaojua ni huu tu kwa sababu ndo nakujaga na rafiki yangu. Hata nilivyokuja huku da, yeye ndo kanipokea nini. Unajua. Mimi naitwa Kevo ndugu yangu. Yaani sina siku nyingi sana hapa town. Ndio maana nakwambia umenifananisha duniani wawili wawili, basi nataka fresh basi bro.
Kwa mmefanana kila kitu. Ah! Ah, sawa. Sawa. Ila cha kuzingatia ndio hicho. Labda unaweza labda ukawa umebadilisha tabia. Hiyo ipo hadi kwenye mamuvi mtu anabadilisha tabia na anabadilisha passport, anabadilisha jina. Umeona bwana? Ana change kila kitu. Kwa hiyo wewe kama umeamua kubadilisha hivyo vitu ni sawa, ila zingatia sasa, kwa sababu tabia ya mtu ni tabia ya mtu. Unaweza ukaenda huko kumbe shemeji yako naye mzuri ukataka kumuingia maungoni.
Ah,
Ndio hapo sasa. Sana.
ah, mimi sina tabia hiyo ndugu yangu. Mimi sina tabia hiyo kabisa. Sina tabia hiyo.
Ah.
Ndio maana nakwambia niwe bro, umenifananisha mimi. Ya.
We Frank, we Frank.
Hamna, mimi naitwa Kevo. Yaani hata wewe mwenyewe mimi sikujui bro. Yaani ndo kwanza nakuona mimi sikujui kabisa, yani sikujui wewe.
Mimi unijui? Mimi unijui? Famous wa mtaa mimi unijui?
Ah, mimi sikujui hapana. Labda
Pale kwenu kwa hapa mimi unijui?
hamna, mimi nimetoka kijijini. Yaani mimi nimetoka kijijini Bushi, nimetoka kijijini ndo nimekuja mjini.
Umetoka
Sina siku nyingi sana. Huyu bro naenda kumwangalia shemeji ndo alonipokea hapa town.
Ah.
Labda hilo jina lako wewe ndo nikamuulize bro, bwana unamjua mtu fulani?
Ah.
Ndo anielekeze labda huyu jamaa anamjua ili tupate kujuana zaidi. Mimi sina sikukuu nyingi hapa town.
Ah. Ah.
Yeah.
Kweli?
Serious ndugu yangu, siwezi kukutania.
Ah.
Basi nashukuru kufahamu kwa sababu pia sio mbaya na nini, tukafahamiana zaidi, so nitamuuliza bro.
Ah, muulize bla zako.
Eh.
Asa kwa huku mimi sifahamiki.
Eh?
Ah, sasa umesikia?
Naam.
Umesikia ndugu yangu?
Naam.
Hapo. Hapo. Si unasema yeye sio Frank?
Ah, mimi sio Frank.
Weke hivyo.
Mimi Kevo.
Ah. Sababu tumekutana hapa ndugu yangu, nimeongea kwa muda mrefu.
Yeah.
Nimeongea sana. Unaona bwana, na nikajua kabisa ujumbe mimi naufikisha, labda naufikisha sehemu sahihi. Unajua bwana, kwa sababu Frank huyo mwenyewe alikuwa ni kama wewe. Frank ana ufupi wako hivi hivi. Ukiangalia pua kubwa na yeye anayo. Umeona bwana, nimemaliza sana maneno mengi. Koo linaniuma. Kwa hapo kama utakuwa na jelo au fanya buku. Fanya buku.
Ah, yaani nikupe buku au je?
Fanya buku. Si 200 ndugu yangu.
Ah, hii nauli ya kurudi nyumbani.
Hiyo nauli.
Basi shukrani.
Ah, sasa 200. Ngoja nani? Umesema unaitwa nani?
Kevo.
Kevo. 200.
Yaani hapa ndo nimebakia na hiyo 200 na hii 500. Nauli hapa mimi basi moja tu. Kwa bro anaweza akaniongezea.
Ah. Sawa.
Basi mimi nashukuru kukufahamu.
Poa Frank, haina noma. Ah, nani Kevo? Nani wawili wawili jamani.